Serikali imeendelea kukaza kamba kuhakikisha wananchi wanatii maagizo ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19. Na siku moja baada ya kutangaza hatua kali kwa watakaopatikana wakikiuka amri ya kafyu, hii leo watu 455 wamekamatwa na kupelekwa karantini ya lazima.
Huku Kenya ikiingia kipindi muhimu sana kwenye juhudi za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, watu zaidi ya 400 wamekamatwa na maafisa wa usalama kwa kutoheshimu saa za kafyu. Hii ikiwa ni siku moja tu baada ya Wizara ya Afya kutangaza mikakati madhubuti ya kukabiliana na wanaokaidi maagizo ya kukomesha virusi vya korona.
We have also quarantined 455 other persons for defying national curfew regulations. And I think this is important to note because once you are out during curfew hours, it is assumed that you have now been exposed.
Watu hao tayari wamewasilishwa kwenye vituo mbalimbali vya karantini nchini ambapo watagharamia mahitaji yao ya siku 14 watakapokuwa wakikaguliwa iwapo wameambukizwa virusi vya korona.
Will be an exercise in futility to say let's continue as normal when the curve is not flattening. Remember, the cessation was to achieve certain objectives. If we haven't achieved them, then we will ask the government to extend.
Na kwenye kivukio cha Tana River mpakani mwa kaunti za Tana River na Garissa, maafisa wa usalama wamenasa watu 18 ndani ya basi la kampuni la Emirates wakijaribu kuingia katika kaunti ya Garissa kutoka Nairobi. Inakisiwa kuwa watu hao wanatumia njia za mkato kutoka Nairobi hadi mjini Mwingi, kaunti ya Kitui, ambapo wanaabiri mabasi kuelekea Garissa. Hapa jijini Nairobi, kina mama 39 walikamatwa usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Umoja Inako wakiwa wamehudhuria harusi. Harusi hiyo ikiandaliwa nyakati za usiku ili kukwepa mkono wa serikali.
Women of middle aged. We are told there was a wedding. At this time when the government has really come out to say there's no gathering. So there was gathering that started very early in the morning. Most of the women here, most of them are coming from Eastleigh. They came to have a fun and also have a party in Nasra.
Wote watafikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kukaidi amri ya serikali kuhusu kafyu, lakini hilo ni baada ya karantini ya lazima kwa siku 14, kila mmoja akigharamia mahitaji yake. Mjini Nyeri, mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi 20,000 mwakilishi wadi ya Rware Paul Kanyari pamoja na wenzake walioshtakiwa kwa kosa la kupatikana ndani ya baa wakibugia vileo. Hata hivyo, Kanyari alikanusha mashtaka hayo na kusema kuwa yeye alikuwa anasubiri kupakiwa chakula akiwa na lengo la kulia chakula hicho pahali pengine. Kesi hiyo itasikilizwa Alhamisi wiki hii. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.
Wakenya hao hawaambiliki wala hawasemezeki, wakaidi kama mkia wa nguruwe, haufuniki hata maka.